Ajali ya moto kuunguza nyumba na kusababisha vifo na majeruhi. Hii tukio lilitokea leo, ni kwa maana ya usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa kwenye muda wa saa 6 na dakika 5 mpaka na robo. Hii tukio lilitokea katika mtaa unaitwa Ngumo, tarafa ya Ngudu, wilaya ya Kwimba hapa Mwanza. Nyumba ya mtu ambaye aliweza kutambulika, yani mmiliki wa nyumba anaitwa Karebu Swema. Yeye ni afisa ustawi wa jamii kule Buchosa. Iliungua moto na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi ya mtu mmoja. Watu waliofariki, mmoja anaitwa Jacqueline Machimu, yeye ni miaka 38, Msukuma, lakini shughuli anayoifanya ni PS katika hospitali ya wilaya ya Ngudu, na vivi ni mkazi wa hapo hapo nilikuwa nimezungumza. Lakini pia mtoto wake anayejulikana kwa jina la Juliana David alikuwa na miaka 4, ambaye alikuwa bado mdogo na alikuwa yuko katika shule hizi za awali chekechea. Wote walikuwa wanakaa na mama yake pale. Na aliyepata majeraha alikuwa ni msichana ambaye ni msaidizi wa shughuli za nyumbani ambaye anajulikana, tuliweza kumfahamu kwa jina moja, anaitwa Jessica. Yeye amepata majeraha makubwa, na kutokana na majeraha yale ilibidi ahamishiwe katika hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Mpaka sasa hivi tunafanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto ule. Sasa hivi tunashirikiana na wenzetu wa TANESCO ili kuweza kuchunguza kujua kama ni umeme ama ni chanzo ni kitu kingine.
Kweli moto ulipotokea sikujua, kwa sababu nilikuwa kazini usiku. Kwa maana hiyo mimi nimekuja kuambiwa tu nikiwa wodini kwamba kuna ajali imetokea kule nyumbani. Nikawaambia nyumbani wapi? Wakasema kuna mpangaji anaitwa Jaki ameungua, ndo tumewafuata na ambulance sasa hivi ndo tuko OPD. Kwa kweli sikuweza kunyanyuka. Niliishiwa nguvu kabisa, sikuweza kufanya lolote. Baadaye nilienda OPD, nikamwangalia Jaki, nikamkuta Jaki amekufa na mtoto. Kwa kweli mimi sina hata la kusema jamani. Nimesikitika. Yaani kwa kweli sina la kusema, ila mimi nimesikitishwa mno. Na sijui, basi tu tumwachie Mwenyezi Mungu.
Taarifa ya hili tukio ilikuwa muda wa kama saa 11 kamili, ambapo nilisikia kelele za mtu akiwa anapiga kelele. Nilibidi niamke kwenda kwenye tukio. Baada ya kufika kwenye tukio, nilikuta watu wengi na watu watatu wamelazwa kando ya barabara. Baada ya kufika hapo kuwaulizia, wakadai kwamba kumetokea shoti ya umeme. Baada ya hapo niliingia kwenye sehemu ilipotokea hiyo shoti ya umeme, nikaangalia, kwa kweli palikuwa sehemu imeharibiwa na shoti ya umeme, kila kitu kimeungua, ila kuna vitu vya baadhi sana chumbani ambavyo vilibaki. Baada ya hapo tulichukua utaratibu wa kutafuta usafiri kuwachukua wale majeruhi na kuwapeleka hospitali. Baada ya hapo kufika hospitali, wale waliopeleka wale majeruhi walipigia simu sisi ambao tulibaki kwenye tukio kwamba wale majeruhi, kati ya hao majeruhi watu wawili wameaga dunia, mama na mtoto.
Tulisikia sauti ya kuomba msaada kwa mwenzetu ambaye amepata tukio. Baada ya pale tulifanikiwa kutoka. Kwenye kutoka tulikuta moto umeshajaa sebuleni, moto mzito, tukaanza harakati za kuvunja mlango. Hatimaye mlango tuliweza kuuvunja, ila tulishindwa kuingia ndani kwa sababu moto ulikuwa ni mkali sana na moshi ulikuwa umejaa. Tukaanza kumwaga maji, tukamwaga maji, hatimaye tukafanikiwa kupunguza yale makali. Baada ya kufanikiwa kupunguza yale makali, nilifanikiwa kuingia chumbani walipo wahusika wa hilo hanga. Kufika kutaka kuchukua mmoja, na mimi nikazidiwa, moshi ulikuwa mkali sana, nikatoka nje, pumzi ilikuwa na mimi kata. Hatimaye nikarudi awamu ya pili tena, nikafanikiwa kumtoa mmoja ambaye ni Jessica. Nikafanikiwa kumtoa. Nilipomtoa nje na wengine walinisaidia pale, na majirani wengine waliokuja kutusaidia walifanikiwa kuingia ndani kuwatoa wale wote.
Taarifa kwamba kwenye muda wa saa 5 na dakika 7 au dakika 10 asubuhi hii ya leo, kule Eneo la Isenyi, halmashauri ya Buchosa, wilaya Serengeti, wilaya ya Sengerema, kuna vijana kama 12 walikuwa wamekusanyika katika kanisa la Pentekoste kwa ajili ya kusoma, haswa haswa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kufanya interview ili waweze kuingia form 1. Kwa sababu vijana hawa kwa taarifa ambazo tunazo kwamba walikuwa wengi walikuwa wamemaliza darasa la 7, mtihani wa mwisho ulikuwa umefanyika mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo wamekusanyika pale wanafanya majadiliano au wanasoma pamoja. Sasa hivi mvua zinanyesha katika mkoa wetu na hata huko Sengerema kuna mvua ilikuwa inanyesha kipindi hicho wao wakiwa darasani. Sasa ghafla ikapiga radi, ambayo radi hiyo iliweza kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja ambaye tuliweza kupata jina lake, alikuwa anamuita Charles Samson, yeye ana miaka 14, ni Msukuma ambaye alikuwa na hao wenzake, na vile radi hiyo ikaweza kusababisha watoto wawili kupata majeraha, ambao mmoja tuweza kufahamu kwa jina la Cloud Musa na mwingine alikuwa bado hatujaweza kufahamu jina lake, ambao hawa wote walikimbizwa katika kituo cha afya cha Isenyi wanapata matibabu. Kwa taarifa ambazo nimezipata wanaendelea vizuri. Kuna mwanamke mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Asia Ismail ama kwa jina lingine Apendeki Katembo Rashid, yeye ana miaka 37, na katika kumoja alisema yeye ni Mkongo, si Mtanzania, Mkongo, kwa maana mtu wa DRC. Huyu mwanamke alikamatwa kwa tuhuma za kuiba watoto watatu. Ni kwamba katika muda huo kama nilivyokuwa nimezungumza, mwanamke huyo alikuwa anapita kwenye mtaa huo akakuta watoto wakicheza nje ya nyumba ya kwao, kwa watoto wengi. Sasa yeye katika kupita akamwona kuna mtoto mdogo ana mwaka mmoja na nusu ambaye tukuja kugundua anaitwa Pasco John. Alienda akamchukua kwa sababu kulikuwa kuna mtu mzima pale. Alimchukua akambeba na kumfunga mgongoni kwa kutumia kitenge. Lakini baada ya hapo hivi akachukua watoto wawili wengine ambao wote wana miaka 3. Mmoja anaitwa Margaret Hainga ana miaka 3 na mwingine anaitwa Josephine Mlewa ana miaka 3. Baada ya kuwachukua watoto hao akawa anakwenda nao. Kwa hiyo alikwenda kama mita kati ya 50 na 70 kutoka pale anaondoka nao. Lakini kuna watu ambao wakashangaa kumuona huyu mama hajawahi kumuona katika mtaa ule na yuko na wale watoto. Ndipo walipoenda kuwaambia wazazi ambao ni mama wale watoto kwamba watoto wao wanakwenda na mtu ambaye hawamfahamu. Kwa wale mama akatoka na kwenda kuona ni kweli watoto wanakwenda, yule mama akapiga mayowe. Kwa hiyo wananchi wote wakakusanyika walikuwa pale na kwenda kumfukuzia yule mama na kuweza kumkamata. Lakini bahati nzuri taarifa ilikuwa ishafika polisi kipindi hicho kutokana na yale mayowe, na polisi wakawa wamesogea pale na kuweza.
Humo ndani akaniita, Makulwa, njoo uone huku mtoto wako kabebwa. Nikamwambia nani kambeba, njoo muone kama unamfahamu. Nikakimbia kwenda kumwangalia. Baada ya kumkuta anaishizia kwenda kupanda aisi, ndio nikasimama mbele yake nikamwambia naomba huyu mtoto wangu. Akaniambia huyu sio mtoto wako. Kwa hiyo ikabidi nichukue hatua tu ya kulazimisha kumfungua mtoto wangu mgongoni. Nikawa nimemshusha. Baada ya hapo wajumbe wakawa wamefika, wakawa wamemkamata na kumpeleka kituoni.
Naitwa Grace Hainga, ni mkazi wa Shede, ni mlezi wa watoto hao wawili, yani mimi bibi yao. Jana mida ya saa 7 nilikuwa katika shughuli zangu za ushonaji. Alikuja mpangaji wangu na kuniambia wewe umekaa tu huku unafanya kazi, wajukuu zako wameibiwa. Ndio nikainuka na kwenda kuangalia eneo la tukio, nikakuta mtuhumiwa ameshakamatwa na watoto wote watatu, ambaye mtoto mmoja ni wa mdogo wangu Pascal Hainga. Hawa wajukuu zangu ni Margaret Hainga na Josephina Mlewa. Baada ya kumuuliza yule mama kwa nini amefanya hivyo, akasema kuwa yeye amepewa tu na kijana mmoja ambaye alikuwa naye, lakini hakujulikana huyo kijana na katika eneo hatukumuona. Ndipo uongozi ulikuwepo pale, kamchukua kampeleka polisi kituo cha Mkuyuni.